Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii bora kabisa, bila shaka naomba nikualike katika kipindi changu kifupi ndani ya muda mchache sana ambao nitautumia, lakini kwako naweza nikasema unaweza kuwa ni muda wa faida sana, na hasa naongea leo na wakazi wa Kenya, nchini Kenya, katika mkoa wa Mombasa au jimbo la Mombasa. Tunazungumza na watu wa Mombasa. Muda huu tumeweza kufanikiwa kuweza kufika Mombasa na tuko ndani ya ardhi ya Mombasa tukiendesha hizi harakati. Kama ambavyo unaona, popote pale sisi tunaweza kufanya kazi katika mazingira yoyote yale. Naomba nikujuze kitu muhimu sana. Kuna watu walikuwa wakiwa na mashakili mbalimbali, mitihani ambayo inahitaji msaada wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kufanya dua mbalimbali. Kwa wakazi wa Mombasa, hii ni fursa kwenu, itumieni sasa. Ni kwamba naomba nikwambie kuna kitu ambacho leo nataka nishare nayo kwa wakati huu mchache, lakini uweze kufahamu. Tunaposema sihru ni amrul muqayyad au uchawi ni jambo ambalo lina qayyid. Ukisema tu hivyo maana yake ni nini? Hili neno kwa kuwa sihri ina qayyid kutokana na mazingira ya mfanyaji, basi mifumo ya madhara ya uchawi yanaweza yakawa katika hali mbalimbali kama zifuatazo. Mfano, kuna mtu anaweza akawa amerogwa katika ardhi ya Kenya. Labda mchawi wakati anafanya ule uchawi wako ili kuweza kuharibia maisha yako au familia yako, nyumba yako, kazi zako na mfano hayo, mchawi anaweza akawa amekaidi kwamba Kenya nzima huyu mtu asipate mtu wa kuweza kumsaidia, atambe Kenya nzima asipate mtu wa kuweza kumsaidia. Ni kweli unaweza ukahangaika nchi nzima ya Kenya usipate mtu wa kuweza kusaidia utatuzi wa hali uliokuwa nayo. Kila ukitoa pesa, kila ukihangaika, unapata upati matokeo katika ambalo wewe ukilitafuta. Hii inategemea na kwamba uchawi unafata utaratibu wa yule aliyefanya, alisema nini, aliqaid kwa maana ya kutoa maelekezo na amri, nini kitokee kwako. Hili ni jambo muhimu sana kulizingatia. Lakini inawezekana pia mchawi akawa au hasidi akawa amekusudia kwamba labda pengine ni mkazi ya Mombasa, akasema Mombasa nzima hii huyu mtu asipate mtu wa kuweza kumsaidia. Ukajipata kwamba kwa vyovyote vile unahangaika sana katika ardhi hii ya Mombasa kujisaidia ili uweze kutatua matatizo ambayo ulikuwa nayo, lakini bila shaka ikawa bado watu wanaendelea kukuona unateseka tu, unapoteza pesa na mfano wa hayo. Katika kaidi hizi, kama mtu amefanyiwa uchawi katika mfumo kama huu, basi moja kwa moja matibabu yake, msaada wake ni lazima uwe kinyume chake, yani uwe ni dhidi ya kaidi ya yule mchawi. Atoke mtu nje ya eneo la taifa lako anaweza kukusaidia, atoke mtu nje ya mkoa wako anaweza kukusaidia. Kwa hivyo inategemea na aina fulani ya uchawi ambao umekuwa ukiwasibu watu katika majumba yao. Ni watu wangapi ambao majumbani mwao kuna misukosuko, matatizo, familia hazielewani, watu ni mitihani, riski inakuwa ngumu, watu katika hiyo nyumba inakuwa wote hali zao ni moja, zinafanana katika hali ya kama ni maradhi, basi hakuna aliyekuwa na afadhali, wote wanaumwa, ili mradi tu huyu anaumwa hichi mwingine kile. Kama ni maisha, wote wana hali ngumu, ili mradi kila mmoja analia kwake. Hii ni kutokana na mazingira ya mtendaji aliyetutendea, alikusudia nini katika hali kama hiyo. Ewe mkazi wa Mombasa, Kenya, nchini Kenya, naomba nikupe nafasi hii. Chukua nafasi, tuko hapa katika eneo la Munawara Hotel Bondeni hapa. Nipo mimi pamoja na timu nzima ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Ni nafasi ya kipekee kama watu wanasafiri kutoka Amerika, UK, kutoka Ufaransa, kutoka sehemu mbalimbali German, wanakuja Tanzania kumfata Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali pamoja nasi ili tuweze kumsaidia au kuwasaidia. Vipi wewe ambaye tayari fursa hii imekuja kwako katika ardhi ya Mombasa, mkazi wa Mombasa, chukua nafasi hii. Sina wasiwasi dua zitakazoweza kufanywa katika maeneo ambayo au kufanyika katika maeneo ambayo wewe utakuwa umehitaji msaada wetu, bila shaka zitakuwa zinazingatia taaluma, maarifa ya kutosha na matokeo mazuri ndio kitu pekee ambacho Tunakitarajia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake wale ambao wana matatizo majumbani mwao, nafasi ni hii, tuitumie nafasi hii. Kuna mtu bwana nyumbani kwake akikaa anapata kuhisi vituko, masauti yasiyokuwa mazuri, anasikia michanga kama inamwagwa ndani, anasikia kama vimvuli, anaona kama vimvuli vinavuka, anakuwa anasikia vurugu tu ndani ya nyumba yake, anahisi amani haipo, au shamba lake au biashara yake. Maanake ni nafasi hii ya kuweza kutumia ili tuweze kukusaidia hapo katika masiku ambayo tupo. Tuna siku chache sana za kuwepo hapa Mombasa. Kwa hivyo wewe chukua nafasi hii mkazi wa Mombasa ili uweze kupata fursa hii. Piga simu hizo ambazo unaziona hapo, wasiliana na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja kwa namba zake hizo hapo. Utasema naye, utajitambulisha, utasema una matatizo gani ambayo ungehitaji ufanyiwe dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi. Kumbuka kwa Mombasa tunapatikana Munawwara Hotel iliyoko Bondeni hapa, ndio mahala pekee ambapo tunapatikana kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piga simu hizo kwa WhatsApp, zinapatikana WhatsApp. Piga simu hiyo hapo ya Safaricom pia ambayo tumeweka hapo, ni simu maalum hizo za ndani ya Kenya. Bila shaka unaweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja. Kama ni WhatsApp pia tumia namba hizo hapo, tutaweza kuwasiliana na ndani ya masiku haya machache sana ambayo tulikuwa nayo hapa, nayo upate msaada, ili usije kuhadithiwa mazuri ya watu yaliyoweza kutokea kwao, alafu nayo ukasikitika, ah, kumbe walikuwepo. Taarifa ndo hii, ifanyie kazi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.